Jeff Kirui, KTN.
Huku hayo yakijiri jioni hii, jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye ameamuru Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kufika mahakamani binafsi kesho mwendo wa saa 5 asubuhi na kuwasilisha watu 7 ambao wametekwa nyara. Pia Jaji Mwamuye ameiagiza mamlaka ya kitaifa ya usafiri na usalama barabarani NTSA kutoa maelezo ya magari ambayo yaliyotumika katika matukio hayo ya utekaji nyara. Kwingineko, tukisalia kwenye swala lilo hilo tu, ni kwamba baadhi ya maeneo hapa nchini yalishuhudia maandamano kama vile Mombasa na mji wa Eldoret. Hata hivyo, mji wa Embu kulikuwa na utulivu kinyume na ilivyokuwa siku chache zilizopita. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Ni kundi la wanaharakati wakikusanyika eneo la Pembe za Ndovu Mombasa, wakibeba mabango ya kuishinikiza serikali kuachilia uhuru vijana wanaodaiwa kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Watu 13 wametiwa mbaroni.
Nakumbuka miaka 10 iliyopita tulikuwa tukilia hapa Mombasa, abduction, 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 forceful disappearance. Watu walikuwa wamenyamaza nyamaza, sasa kimewafikia.
Kwingineko jijini Eldoret, mwimbaji na mwandishi maarufu Reuben Kigame na wenzake ambao waliandamana kwa mabango na kupiga magoti walitiwa mbaroni na kuachiliwa baadaye wakitakiwa kuwa na kibali cha maandamano. Mjini Embu hali ilisalia usiku cha kitaka kijana Billy Mwangi kuachiliwa huru na mateka wake. Haya yakiendelea, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse amedai kuna ushahidi wa kutosha kwamba naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua ni mtuhumiwa mkuu kwenye visa hivi vya utekaji nyara.
Huenda wakawa ndio wanapanga mambo ya abductions, ndio waweze kuleta msisimko wa kuharibia serikali jina. Na nataka leo nimuulize Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais aeleze Wakenya kama ni kweli anahusika katika mambo ya abductions na kama kuna watu wanamfanyia kazi ambao wanafanya abductions wakiwa na nia ya kuitumia kuharibia serikali jina kisiasa.
Kufikia sasa watu 13 wamesemekana kutekwa nyara kulingana na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Steven Nzioka, KTN.
Mwenyekiti wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka